Hii ni 1 million ya kina mama nimewapatia kama wamama hoye. Omwami mama ya omwami ikikuja hapa karibu, si ndio hivyo? Karibu karibu namna hiyo. Hata leo naambiwa kutakuwa na mpira kubwa hapa ambaye Baba wa Roma anaenda stadium. Hiyo stadium yeye alileta mambo ya hii town inakaa mzuri, makali anaendesha sawa. Tutarudi hapa tufanye kazi. Wangapi wanasema turudi Bungoma tuendelee kufanya na nyinyi kazi? Eti nyinyi watu ya Bungoma jameni, mtu mkabila anaweza simama Bungoma hapa kweli? Ule Sutkomba asimame Bungoma hapa? Yule mdomo chafu asimame Bungoma hapa? Ati watu ya Bungoma mnamsikia yeye? Nyinyi mnaambia Riswa ama sio Riswa? Ashindwe asishindwe? Mimi nataka Kenya ione leo kwamba tumefika hapa na tutafanya kazi, tutarudi tufanye bodaboda. Huyu muungwana ametuamrisha tutafanya Bungoma kwa sababu ni nyumbani. Na mimi tunawaambia nyinyi, Papa wa Roma huyu atushike, tutawashika. Ni sawa si sawa? Tuendelee tusiendelee? Wangapi wangependa mimi nirudi Bungoma niongee na nyinyi? So hata mimi nipeane mchango wangu. Wapi mchango wangu? Tuendelee kabisa.
Oilo baba wa Roma, Wetang'ula, sipika watu, Wetang'ula.
Nzoia sasa imeshika laini. Nzoia, Muhoroni, Miwani, Sony, zote they have been successfully leased and you are going to see wale wakulima wa miwa, mutaona utamu wa factory kufanya kazi wakati ikianza kusiaga miwa. Ukipeleka miwa 7 days unapewa pesa yako. 7 days uko na pesa yako. It can't be any sweeter than that.
Tumekuja phase 2, na phase 2 ni mambo ya kilimo cha miwa katika sehemu hii ya Western ambayo imebaki na Nyanza, Nzoia, Muhoroni, Chemelil, Miwani, Sony. Sasa imepata vile vile nafasi ya kupata wawekezaji ambaye vile vile wamewekewa masharti na serikali, na masharti ni kwamba kuanzia sasa mkulima akipeleka miwa alipwe kwa muda wa siku 7, isipite siku 7 kabla mkulima hajalipwa pesa yake. Wale wote wanafanya kazi, kusiwe kuna wafanyikazi ambao hawalipwi. Kila mwezi wafanyikazi walipwe.
Hapa Bungoma Mungu ametupenda sana. Tuko na hospitali ya level 6, tuko na mahali ya passport, tuko na kiwanja cha stadium, tuko na dual carriage, tuko na kiwanja cha ndege. Kwa serikali ya Muigai Kenyatta mliwaona shilingi yake? Na serikali ya William Ruto tumeona. Wamama niwaulize nisiulize? Wewe ukikuwa na mama umezaa, alafu niambie umeshika mimba, na kuna mwingine hajaishika mimba na kuambie ameshika mimba, unaamini nani? Mama mwenye maisha, si ni ukweli? Wamama hai, salimia, salamu, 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 salamu. Ni muhimu kushukuru kila mara, kwa sababu lisilowezekana na binadamu kwa Mungu inawezekana. Nasema asante, nasema asante, nasema asante, ewe Mungu wangu. Wewe ni Alfa na Omega. Wewe ni Alfa na Omega. Peana onyo kwa viongozi. Kuna baadhi ya viongozi ambao wanadharau sisi kuja kuchangia kina mama. Wanaona sisi tunapoteza muda kuchangia kina mama. Wanaona tunapoteza muda kupenda kina mama. Wanaona tunapoteza muda kutembea na kina mama. Nataka mseme Riswa. Mimi nataka kuambia Mheshimiwa Riggy G, alikuja Mount Elgon akatuambia hatuna share za kutosha na hatuna haki kuwa kwa serikali. Leo nataka kumwambia Riggy G, kuna msanii wa Injili alisema, ombea adui yako aishi siku nyingi, kila unapobarikiwa ajionee kwa macho. Salamu za Weta, salamu za Weta, salamu za Weta. Mikono juu, mikono juu, mikono juu.
Khutimeni khuli alala, khuli Muluya khuli alala. Hapo sasa, kwanza niwashukuru sana watu wa Bungoma kwa kutoa aibu ya Mluya, kwa kusema mnaweza ingiza, mkaingiza vizuri, mkatupatia jina, mkatutoa kwa aibu. Bungoma mubarikiwe bwana. Unajua Muluya amekula shida. Muluya, yani mtu anafikiria Muluya ni sindikiza. Ati sisi ni sindikiza tu. Lakini nyinyi mkaonyesha hao sisi sindikiza. Papa wa Roma akashika hapo. Akasema kwa mara ya kwanza tangu Wamalwa akarudisha jina yetu. Si tumpigie makofi. Kanda Mumias 2022. Siendi alipeleka Musalia, akamwambia William ni mzuri. Baada ya miaka 2 nini imefanyika? Wewe wacha kutufanya hiyo mchezo. Ulitupeleka mahali, tutalinda hiyo mahali mpaka tutoke na matunda yetu kwa hii mahali. Na sisi tunasema Muluya lazima akalie meza 2032 kuanza Kenya mpya. Na msiangalie tu hapa 2027. 2032 ndio maneno inaanza Kenya. Kwamba tutaanza Kenya mpya. Hawa watu wa zamani wote watakuwa wanaondoka. Nani atawacha watoto wetu kwa meza?